Au kondoo au ng'ombe au chakula, kuna sadaka ilitolewa, au mtu, kuna sadaka ilitolewa, mpaka leo unateseka namna hiyo.
Au mtu.
Sasa inawezekana anaye kuomba sadaka labda inawezekana hana mahusiano mazuri na Mungu. Na yoyote anayeendesha gari barabarani, kaka yangu, tunamuita dereva.
Yeah.
Ili ujue sio dereva halali, kamuulize leseni. Kuna wengi wana drive hawana leseni, wanavunja sheria, wanaendesha bila leseni, na wengine wananunua leseni na hajapita chuo chochote cha mafunzo ya udereva.
Na wengine wananunua. Kuna mafunzo.
Na kwenye ufalme wa Mungu iko hivyo hivyo. Biblia inasema waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Kuna wengine wapo kwenye kazi ya Mungu, lakini wapo kutekeleza majukumu ya shetani, kuumiza watu ili watu ukatie tamaa ufalme wa Mungu, wasione Mungu anatenda, na wawe na dhana ya kwamba duniani hakuna watumishi wa Mungu waaminifu. Wapo. Hata Elia alimwambia Mungu, nimebaki mimi peke yangu nisiyepiga goti kwa Baali. Mungu akamwambia wako manabii 700, 7,000 wasiopiga goti kwa Baali. Wapo. Wapo wengine zaidi yako wewe. Sema wewe huwajui. Kwa hiyo Mungu ana watu. Lakini nitaka niseme hivi, inawezekana kweli huyo mtu wa Mungu akawa hajui kwamba sadaka inaweza kuvunja, ni lazima itolewe sadaka kuvunja sadaka nyingine. Mahali pengine sio lazima sadaka, ni maombi tu mtu unafunguliwa. Mahali pengine neno la ufunuo tu, nenda kafanye kitu fulani unafunguliwa. Lakini kama umekutana na mtu ambaye alikuomba fedha na akakutapeli, haina maana Mungu hana watu. Msamehe bure, kwani umepoteza vingapi? Kwa waganga si umeenda na umepoteza. Sasa kwenye ufalme wa Mungu umekutana na wengine sasa.
Eh.
Kikubwa ni kuwa na utulivu, kutulia, kuwa makini, lakini kusikiliza sana ndani, sio hofu ikuongoze.
Yeah. Eh.
Sikiliza sana ndani kwamba nimeenda kwa huyu mtumishi wa Mungu, nina amani, atakacho nishauri nitafanya. Ila ukiona na kushauri jambo na unaona huna amani nalo, acha.
Okay.
Usije ukaweka dhana ya kwamba mtumishi wa Mungu anaweza kunisaidia ni yule ambaye ana kanisa la maelfu, ninaona ni mtu maarufu, ninaona hivi, ninaona hivi, ninaona hivi. Hapana. Hilo nitaka niliweke sawa.
Sawa.
So ukija kwa watumishi kwa watu wa Mungu, wengi sio watu wa kusupport. Ndio maana utakuta leo Davista si uko hapa, wewe si unaendesha hichi kipindi, wewe ndio umenifikisha kwa huyu anayenitazama.
Ndio.
Lakini inawezekana kuna watu hawaoni umuhimu wa Davista, wanaona umuhimu anayeongea.
Ni kweli, ni kweli.
Ni kweli mimi nina umuhimu wangu kwa sababu naweza kukusaidia wewe, ni msaada ambao Mungu amemtumia Davista mimi nikufikie. Lakini sasa Davista anahitaji pia, inawezekana kuendesha kipindi kiran, anahitaji support.
Ni kweli, sio kwamba inawezekana kwamba una mashaka.
Ni kweli unahitaji support.
Na nishai kuongea pia. Na wanajua.
Asante. Asante.
Sema ndio hivyo.
Asante.
Hawatoi.
No, watatoa, watu wataguswa tu.
Lakini kuna watu ambao pia wananisupport kwa kiwango fulani.
Asante.
Kwa hiyo lakini ni wachache pia.
Asante. Kuna watu wanaweza wakaona Meshack yuko pale na akapiga simu Meshack akamwombea. Mimi siwezi kukwambia nahitaji support. Mimi sikwambii. Kwa sababu si nimeishi miaka 10 na kitu leo. Sinaendelea na neema ya Mungu.
Ndio.
Sinaendelea kuhubiri. Si watu wanaokoka. Si hivi na kutestify na wewe.
Yeah.
Si hivi na nitakuombea na wewe utapona. Si hivi na utapiga simu na wewe utafunguliwa. Lakini kitu ninachotaka kukuambia ni kwamba lazima ujue kujiconnect na Mungu. Na ukiamua kumfuata Mungu, wakati mwingine sio lazima uambiwe kufanya kitu. Fanya ile kutenda kwa moyo na kila unachokitoa. Hii ni pointi ya msingi. Ukiwa unataka kumtumia mtu, hata kama ni mtu jirani, ni mwanao, ni ndugu yako au mtu wa Mungu yote, anakwambia naomba unisupport kwenye jambo fulani, hiyo pesa yako iombee kwanza. Usije ukampa mtu pesa usiyemjua alafu bila kuiombea. Kuna pesa zetu zimechukuliwa, watu wakaenda kwa waganga, wakaiba nyota zetu, wakatufunga. Watu wengi wamefungwa kwa vitu vinavyotoka kwenye mikono yao. Umempa mtu fedha, amekuja ana shida, kumbe mwenzako nia yake aende kwa mganga akufunge, au ni mchawi, ile ile pesa yako uliyompa anakufunga. Ah, nilimtumia lakini simetoka kwako. Hata kama imepita kwenye simu lakini simetoka kwako.
Yeah, ni kweli. Yeah. Yeah.
Mtu anaweza akakufunga, mtu wa Mungu. Mtu anaweza akakufunga. Kwa hiyo mimi nataka kushauri hilo. Nataka kushauri hilo, na neema ya Mungu iwe juu yako. Mungu akusaidie, kwa sababu hawa wenzetu tulikuwa tunafanya shughuli hizo za kutaka kuwaloga watumishi wa Mungu, walituambia tutakusapotini kwa fedha, nyinyi tumieni ujuzi wenu.
Niongee kitu kidogo hapo.
Asante.
Kwa sababu umezungumza kwa sababu umenitolea mfano mimi sijaongea hapa leo. Ila umesema tu pengine Davista kuna kwa sababu anaendesha kipindi. Na hapo tuko Dar es Salaam. Lakini huwa tunazunguka mikoani sana.
Yeah.
Huko mikoani Ndio tunakutana na watu wengi sana. Tunakutana na watu wengi, lakini huko kuna gharama kubwa kubwa, kwa sababu unajua vipindi vyetu hivi vina gharama. Ni tofauti na habari. Habari ambazo unaweza kuziona zinaruka kwenye YouTube, zingine zozote. Habari haina gharama. Na habari nyingi watu wanapewa fedha. Wanapewa fedha Ili wazipeleke.
ili wazipeleke.
Umeelewa? Lakini hivi ni vipindi ambavyo vinahitaji gharama. Kwanza utaenda mkoani, utatumia nauli, utalala, utaenda hiyo sehemu ambayo unaenda kushuti. Kuna mtu kwa sababu utasitisha shughuli zake, utaomba muda wake, atakaa siku 2 3 anaongea na wewe. Huwezi ukaacha hivi hivi. Utatakuwa hajakuomba. Japo wengine wanaomba.
Ni kweli.
Lakini utahitaji ujiongeze, umpe chochote. Umeelewa? Kwa hiyo kuna gharama, na gharama ni kubwa kuliko habari zingine, vipindi vyote vya habari ambavyo unaviona. Vile havina tena, kuna watu wanapataga fedha, wanapewaga fedha, lakini tofauti na huko. Kwa point yangu ilikuwa kuna mtu labda hakuwahi kupata namba yangu.
Yes, yeah, ni nzuri ukitaja.
Umeelewa? Kuna mtu labda hakuwahi kupata namba yangu, lakini anajisikia kufanya kitu kwa sababu kipindi kinamuelimisha, kinamsaidia, na labda amesikia sasa kumbe kuna changamoto waga zinatokea hasa katika uendeshaji.
Yeah.
Kama ulikuwa hujui, nikutajie namba yangu ni 06 72 92 30 92, 06 72 92 30 92. Kama wewe sio Mtanzania, unaweza ukaanza na ile alama ya kujumlisha 255 alafu ukaandika namba hapo. Unajua utaratibu utakuwa unaujua. Kwa hiyo unaweza ukaamua kufanya kitu hapo. Na kushauri wewe pia ambaye waga unasikiliza kipindi kuburudika na una nafasi ya kufanya jambo lolote, penda kufanya hivyo kwa sababu litakusaidia. Ukifanya kitu kama kipindi hiki, mwisho wa siku kinakuelekeza wewe kwa Mungu uendelee kufanya ibada. Manake hapa mimi nimetumika kukufanya usogee kwa Mungu. Ni kama ambavyo ungeenda kanisani au ungeenda msikitini, ambako ukienda kanisani ungetoa sadaka, ukienda msikitini utatoa sadaka pia. Umeelewa? Na huku kuna hiyo elimu nyingine kubwa ambayo makanisani unaweza usiipate wala msikitini usiipate. Kwa kuna hiyo muhimu. Ukijisikia kufanya hivyo sawa, japo sio lazima. Lakini kama ni mtu wa Mungu kipindi kinakusaidia, unaweza kufanya.
Amina. Naamini sasa watu wa Mungu watafanya kwa uaminifu. Jambo hili ninafikiri uwe karibu tu na Davistar TV kwa sababu nitakueleza hapa, ninaelezea tukio lililofanya mpaka mimi nikaokoka. Lilikuwa ni tukio gani? Kwa hiyo wale wenzetu walisema watajitolea. Na kweli wakajitolea fedha za vifaa. Wa kununua kondoo 3 wakanunua, kununua kondoo 7 wakanunua. Ilikuwa sio hela ndogo, kwa sababu kondoo moja ni shilingi ngapi? Na hakuna mtu kwetu aliyetoa kafara ndogo pale.
Yeah.
Hayupo, na kila mtu alitumia uchawi wake wa mwisho. Lakini nitaeleza namna gani nilikuwa na hapa mbele nitaelezea kitu namna gani tulikuwa tunachukua misukule kwenye kule kanda ya ziwa na kuimarisha kambi za wavuvi na sasa kuwatengenezea wavuvi hiyo misukule ya kufanya wasaidie kuvua samaki. Kuna uchawi mwingi kwenye sehemu za forodha maeneo ya wavuvi. Na hiyo ndio kitu ambacho nitakizungumza zaidi. Lakini nimejaribu kuongea mambo kadha wa kadha, na excuse me, niseme tu kwamba niko hapa kumsaidia mtu wa Mungu, si tu kutestify. Nitakueleza maisha yangu aliyopita, lakini ile experience Mungu aliyonipa na neema Mungu aliyonijaza itakusaidia wewe kwenye maisha yako. Nikikuombea ukifunguliwa, hata kama ni Muislamu, hata kama ni mpagani, hiyo itakuwa ni kumbukumbu tosha kwamba niliwahi kukutana na mtu kwenye kipindi cha Davistar na akaniombea na nikafunguliwa na nikamwona Mungu aliimarisha imani yangu. Asante Yesu, napokea message za watu. Wengine wameimarika, wengine wanasema nilikuwa na maisha mabaya, nao nimeamua kumfuata Yesu ambaye wewe unamwamini. Ni kweli. Haina maana nataka mtu mwingine abadilishe dini yake, lakini kumwamini Yesu ni jambo la muhimu na la lazima. Kwangu mimi na kushauri umwamini Yesu. Hata mimi nilikuwa imani nyingine, leo niko Mkristo hapa. Kwa hiyo si jambo baya kumwamini huyu Yesu, ndio jambo zuri na ni kupata maarifa na kupata njia njema. Lakini inawezekana ukawa unasumbuliwa na vifungo na matatizo mengi. Mimi niko wazi. Nitakupangia ratiba kwamba tutaomba na wewe namna gani, vipi nikishajua una tatizo gani. Na sasa unaweza kunitafuta kwa namba zifuatazo ambazo tumezitaja kwenye vipindi vilivyopita. Nafikiri tunazitaja na sasa.
Yeah.
Namba ya WhatsApp ni 0763 Na nafikiri itumike tu hii moja, 0763 71 83 78.
Sawa.
Kwa wale ambao mko nje ya nchi, kama alivyosema, amenikumbusha ndugu yangu, kuna kodi namba za taifa.
Mm. Yeah.
Kwa Tanzania ni plus 255 nafikiri.
Yeah.
Ya, alama ya kujumlisha 22, alafu unafuatisha 7 6 3 71 83 78.
Mm.
Kaa karibu na TV hii ya kwako pendwa, utajua mambo mengi magumu. Mungu amekusogezea msaada kupitia Davistar TV. Ubarikiwe. Kwa hiyo wale wazee bwana wakawa wamekata tamaa ya ile kazi, wakasema bwana, haya mambo sisi hatuwezi kuendelea, mfanye nyie.
Mm. Mhm.
Na kama nilivyoeleza, tuliitana na sisi ambao tulikuwa tuko nane, wataalam nane tulikuwa tumekubali kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Tukawa tumepata support kwa wenzetu ambao hawakuwa tayari kuingia kwenye hiyo kazi. By the way, tusingeweza kuingia wote, watu 80, watu kadhaa kwenye kazi ya kuwakabili watu wachache.
Mm. Mm.
Tuliona basi angalau hawa wataalam nane itatosha kufanya tukio.
Mm.
Kwa hiyo wenzetu walitusupport kwa uchumi, kwa maana ya fedha, kununua vifaa, kununua kondoo, kununua mbuzi, hivyo. Na ukweli ni kwamba kila mmoja alitumia silaha yake ya mwisho, kwa sababu jambo lililotokea lilikuwa ni jambo ambalo lilituchukiza, kwa sababu ya kuona vile ambavyo kama nimeeleza mwanzo, dini inachambuliwa, watu wanachambua hadithi, wanachambua aya. Labda mtu anaweza akajiuliza ni vitu gani vilivyokuwa vinasemwa mpaka vikatuchukiza, kwa sababu kusema tu tulichukia haitoshi.
Yeah.
Kwa mfano, walikuwa na mafundisho mengi.
Mm. Mm. Mm.
Walikuwa wanafundisha, kwa mfano moja ya fundisho walikuwa nalo ni kwamba Waislamu na majini ni ndugu, na nukuu masomo hayo.
Mhm. Mm.
Na kwa wakati ule sasa, of course ilikuwa ni somo ambalo namna wanavyolifundisha, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa kwetu ni vigumu, ilikuwa inaleta shida.
Mm.
Lakini somo lingine walikuwa wanafundisha somo ambalo Mungu anayemwabudu Waislamu ni nani? Kwa lugha nyingine, Allah ni nani?
Mm. Mhm.
Allah ni nani? Na walikuwa na baadhi ya content, walikuwa na baadhi ya point ambazo wanasimamia wao.
Mm.
Na kwa mfano hili somo la majini.
Mm.
Somo la majini tumesoma hapa kwenye kipindi hiki Surat al-Jini zaidi ya mara kadhaa.
Yeah.
Na nafikiri nimefafanua mara kadhaa kwamba majini nao walisilimu wakawa Waislamu, wakamwamini Allah, majini.
Mm.
Na Qur'ani inasema innamal mu'minun ikhwa, kwa hakika wote wenye kumwamini Allah Waislamu ni ndugu.
Mhm.
Na Muislamu yote anafahamu Muislamu ndugu yake ni Muislamu.
Mm.
Sasa kwa sababu hiyo undugu wa Muislamu jini na Muislamu mwanadamu unaanzia hapo kwenye imani.
Mhm.
Lakini sasa wakawa wanafundisha tamaduni za ndugu na ndugu hukaribishana.
Mm.
Na ukimkaribisha ndugu huwa kuna vitu utamwandalia. Hata wewe ndugu yako akija kwako utamwandalia soda pale, utamwandalia chakula kizuri.
Mm.
Sasa walikuwa wanafafanua kuangalia majini chakula chao haswa ni nini.
Mhm.
Wanasoma baadhi ya vitabu na vinaeleza wazi kwamba majini hupenda kula mifupa. Ukisoma hata Minhaji al-Muslim inaeleza, ukisoma baadhi ya hadithi kwenye Al-Lu'lu wal Marjan inaeleza kwamba majini hula mifupa, lakini wanakula choo kikavu.
Mm. Mm.
Na lakini pia hupendelea sana kahawa.
Choo kikavu.
Choo kikavu.
Yaani wanakaa chooni kwenye vyoo ambavyo havitumiki.
Sio choo kikavu, choo sio ile nyumba unayokwenda kukaa.
Mm.
Choo ni kile ambacho wewe unaenda kukiweka kwenye ile nyumba.
Kinyesi.
Ya, wewe umesema sasa.
Ndio maana nimetumia tafsida sababu kuna neno lingine kali.
Ya, na wewe ya, na hapo ndo umetumia tafsida sasa.
Ehe, ambao ni rahisi mtu kuelewa.
Jamani, hiyo ndo tafsida hiyo.
Lakini hilo lingine hilo likali.
Sawa. Kwa hiyo basi nitumie hiyo lugha ya kwamba watu wanakwendaga haja kubwa. Kwa hiyo lugha hiyo ya kile choo kikavu ndicho ambacho maruhani hupenda, mifupa na vitu kadha pamoja na kahawa.
Ehe, tumia tu choo. Mm. Ndio maana wanakaa chooni wale wachafu.
Of course hakuna jini msafi.
Maana nilisikia sehemu, sio wewe, kuna mtu alisema majini wachafu.
Kwa sababu mimi ndio nilisema hapa, wanaamini kuna majini wasafi na majini wachafu.
Ah, eh.
Sasa kimsingi reality ni kwamba hakuna jini msafi wala jini mchafu.
Ah, hiyo ulishatueleza, tuendelee hapo eh.
Nimeshaeleza, sawa.
Mm.
Sasa kimsingi hawa majini ndio vyakula vyao kwa ujumla, lakini pia hupenda marashi. Kuna vitu wanapendelea. Sasa wao watu walipokuwa wanafundisha hawa wachungaji watumishi wa Mungu akina Simba Ulanga na Daniel, wakawa wanasema kama hawa majini ndugu zao na hivi ndio vyakula vyao, wanapokaribishana mtu na ndugu yake, hawa Waislamu wanadamu wakaribishwa na hawa Waislamu majini, na hawa chakula chao ndio hiki, huwa inakuwaje hapo? Chakula gani utapendelea kula? So yalikuwa ni masomo kama hayo ya kiufahamu, ili kumwonyesha huyu mtu kwamba hapa hakuna udugu. Hauwezi ukawa na udugu na kiumbe ambaye chakula chake ni hiki. Unaelewa? Lengo ni kukufungua ufahamu, sio kukufanya ukasirike. Ah, no, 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 no. Ufunguke ufahamu. Kama wewe anakula chakula ambacho ni choo ambacho unakienda ukiacha huko, na ndio chakula chake, anakula mifupa ndio chakula chake na kahawa. Uanze kuangalia unakuwa na tabia kwenda kupendelea kukaa kwenye vijiwe vya kahawa, unakunywa kahawa kuliko kawaida, kana kwamba wewe ndio shamba lenyewe. Unaona, unaweza ukaona vijiweni huwa wanaenea watu gani pale kwenye vijiwe vya kahawa, unaweza kuangalia hicho kitu. Kwa hiyo
Hapo unamaanisha ni watu aina gani?
watu aina gani? Wewe unaweza kuangalia tu hicho kitu, utaujua undugu ukoje hapo.
Kuna watu wako nje siku zote, hawajui mazingira vijiwe vya kahawa Kiafrika na Kitanzania.
Hawajui.
Wako hapo lakini atashindwa kuelewa, atataka apate jibu kamili kwa sababu hajawahi kuona.
Wacha nimpe jibu sasa. Jibu maanake labda at least tungekuwa na picha tuka preview akaona, lakini tunaweza tukalielezea tukio, tukalielezea jambo vizuri. Huku Tanzania na nchi na I mean mikoa mingi ya Tanzania huku huwa kuna kawaida, kuna zile biashara za kuuza kahawa, inachemshwa, inapimwa kwenye vikombe vidogo, watu wanakaa kanakuwa ni kama kagenge, watu wanakuwa wanakutana hapa, wanakunywa kahawa, wanaongea mambo mawili matatu, unaelewa?
Yeah.
Sasa ukiangalia wengi walio addicted na hivyo vitu, ambao wameathirika na hivyo vitu ni watu wa aina fulani, namaanisha ni watu wa imani fulani.
Aina gani?
Waislamu wengi wako addicted na kahawa na vijiwe vya kahawa.
Mhm.
Waislamu wengi, kama mtu anabisha akafanya research leo, Waislamu wengi, sijasema wote, nieleweke, wengi, kifungo kitaweza kumpata hata Mkristo, wengi.
Yeah.
Lakini sasa unaweza ukaangalia hiyo kitu. Kwa hiyo wakafundisha hicho kitu kwamba unaweza ukaangalia. Lakini jambo la pili wakawa wanasema Mungu anayeabudiwa na Waislamu ni nani? Walikuwa wanatumia kuchambua kupitia kwenye Qur'an na Biblia pia, sababu ndio vitabu vikubwa vinavyoitikadiwa kuwa ni vitabu vya Mungu.
Mhm.
Nakumbuka moja ya fundisho alilolitoa kwenye majina 99 ya Allah, kuna jina mojawapo ambalo anaitwa Al-Muqaddimu,
Majina hayo ni ya Kiarabu ya lugha gani?
ya Kiarabu, majina 99 ya Allah.
Yote ya kwake, ya Mwenyezi Mungu.
Ya Allah ndio Al-Muqaddim.
Bora yako mengi. Kuna mtu anaweza kauliza
Sasa hayo ni machache. Muhammad ana majina zaidi ya hayo.
hapo.
Muhammad kamzidi majina Mungu wake.
Kweli
Ndio nakwambia, waulize Waislamu wana majina 110 na ngapi?
alikuwa anaitwa kulingana na sehemu anapokwenda au zilikuwa zingine nickname?
Yaani ndio sifa, ndio majina yake hayo. Wewe elewa tu ana majina hayo.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo kwa ana majina zaidi ya 100 haya. Kwa hiyo unaweza ukaangalia wao wanasema, lakini wanatumia kama sifa.
Tunakaribia kumpata nani? Sheikh Kishki. Maki nilizungumza na nani alikuwa ni kijana wake. Kuna mtu aliniunganisha na namba ya kijana wake. Kwa hiyo akanitafuta huyo kijana, nikamuelezea bana kuna mtu anaitwa Hassan zamani Meshak yuko hapa bwana, kuna vitu fulani anavizungumza.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tunahitaji kuzungumza na wewe na kupata ufafanuzi wa hayo mambo juu ya elimu yako wewe na uelewa na ufahamu na elimu ambayo umeipata.
Kwa hayo mambo. Asante. Sawa.
Kwa hiyo wakaniambia wanakaribia kuweza tunaweza tukakutana naye tukafanya hiyo pia.
Tutashukuru sana Kishki akija, na nitaomba yale yote niliyozungumza na uzuri, mimi kila nikiongea neno naliwekea na ushahidi. Na ndugu unanitazama sasa hivi, haya yote ninayaandika yawekea ushahidi. Na nitataja vifungu, nitataja hadithi, nitataja aya hapa, weka ushahidi ili Sheikh Kishki akija apite kwenye hizo hadithi afafanue hizo hadithi, apite kwenye hizo aya afafanue nilizokushazitoa na zitakazotolewa hapa nikiwanukuu wale watumishi wa Mungu, sababu nitazinukuu maada nazikumbuka.
Wow.
Moja ya majina ya Allah, moja inaitwa Al-Muqaddim. Al-Muqaddim wanaelewa Waislamu Wanaelewa lugha, tafsiri yake maana yake Ya Kiarabu.
Majina yote ni ya Kiarabu.
Tafsiri yake ya Kiswahili maana yake ni wa zamani. Wa zamani. Al-Muqaddimu maana yake wa zamani. Sasa na wale watumishi wa Mungu pale Kigoma wakasema bibi huyu anaitwa Allah ana majina mawili. Ana moja sifa inaitwa aliye mkubwa kwa maana ya al-Azim. Aliye mkubwa. Lakini sifa nyingine inaitwa al-Muqaddim. Yani wa zamani. Kwa hiyo ana sifa kubwa mbili. Wakasema sasa hizi sifa kubwa mbili al-Muqaddimu, wakasome Ganjul Arsh. Wewe ambaye huyajui haya majina nenda kasome Ganjul Arsh. Kuna vitabu vimetafsiriwa siku hizi vya majina 99 ya Allah. Kasome al-Muqaddim, kasome al-Azim. Al-Azim ni aliye mkubwa. Unaelewa? Sasa anaitwa aliye mkubwa na wa zamani. Haya, aliye mkubwa na wa zamani according to Bible, kwa mujibu wa Biblia. Biblia inatafsiri vipi yeye aliye mkubwa alafu wa zamani? Ikasoma Ufunuo sura ya 12 mstari ule wa 7. Nitaomba ninukuu hapa kwa ridhaa yako. Naomba ninukuu hapa Ufunuo 12:7, Revelation. Naomba uandike kwamba majina 99 ya Mungu wa wenzetu ameitwa ni aliye mkubwa, lakini pia si tu aliye mkubwa bali pia ni wa zamani.
Unatuelezea kitu ambacho kilitokea hapo.
Naelezea kitu ambacho kilikuwa kinafundishwa wakati ule.
Wakati wamekuja hao kina wachungaji hao.
Wakati wamekuja kina Mzee Simba Ulanga. 12:7 ndio aya iliyosomwa kwamba Mungu wa Waislamu ana sifa kuu mbili. Ya kwanza ni yeye ni aliye mkubwa. Lakini ya pili yeye ni wa zamani. Na sasa aliye mkubwa na wa zamani according Biblia inamsemaje aliye mkubwa na wa zamani? Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka akapigana nao pamoja na malaika zake, na hao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganyia ulimwengu wote, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Hawa watu hawakuconclude, hawakusema chochote. Wakasema hivi, aliye mkubwa na wa zamani. Tunaona huku wenzetu Mungu wao ana sifa kubwa mbili, yeye ni aliye mkubwa na wa zamani. Biblia inasema aliye mkubwa na wa zamani ni nani? Wewe utafakari, wewe ujibu kwenye akili yako, wewe aliye mkubwa ni nani? Na ukishapata majibu basi ubaki nayo wapi? Moyoni. Nakumbuka ndo kitu ambacho alikuwa anakisisitiza. Ukipata majibu baki nayo wapi? Moyoni. Wakaja na hadithi, kwa sababu Qur'an inasema hivi, mkikhtilafiana katika jambo lolote, rejeleeni katika maneno ya Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume. Kukiwa na ikhtilafu yoyote, mnarejea kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu na hadithi za nani? Za Mtume. Wakasoma aya katika Qur'ani sura ya 50 aya ya 30. Qur'ani sura ya 50 aya ya 30 ambayo inasema, nitainukuu kwa Kiarabu na Kiswahili. Inasema yauma naqulu li jahannam, yauma naqulu li jahannam, inaitwa suratu Qaf. Yauma naqulu li jahannam, siku tutakapoiambia jahannam. Yauma naqulu li jahannama, siku tutakapoiambia jahannam, halim talaati, je umejaa? Halim talaati, je umejaa? Wataqul, nayo jahannam itasema hal min mazid, je kuna ziada? Aya hii inafafanuliwa kwenye Bukhari, ambayo hadithi hizi za Bukhari zimetoholewa kurahisishia wasomaji, zikawekwa kwenye kitabu kinaitwa Al-Lu'lu' wal Marjan, ziko juzuu 3. Kwenye Al-Lu'lu' wal Marjan juzuu ya 3 ukurasa 1071 hadithi namba 1810 inafafanua aya hii kwamba jahanamu inaomba ziada. Hadithi hiyo nitainukuu, inasema la tazallu jahannam taqul, na jahannam itaendelea kusema halim talaati. Huko inasema hal min mazid, je kuna ziada? Huko inasema halim talaati, je umejaa? Fataqul, naye jahannam itasema fataqul, jahannam itasema qat Kat, inatosha, inatosha. Alafu anaendelea kusema waizatika wayuzwa, anasema samani kidogo, anasema hata yadaa Allahu al-izzati fiha qadamahu au rijlahu, mpaka Allah atakapoingiza humo unyayo wake. Qadamahu, kuna qadama na sasa ukisema qadamahu maana yake ni unyayo wake, rijlahu ni mguu wake. Atakapoingiza humo unyayo wake au mguu wake, hata yadaa Allahu al-izzati fiha qadamahu fataqul, nayo jahannam itasema kat kat. Yani Allah akishaingiza mguu katika jahannam, jahannam itasema kat kat, inatosha, inatosha. Wa izzatika yuz'a ba'dahum ila ba'dhi, na zile sehemu zake nyingine zitakaribiana na kuwa pamoja humo, kisha jahannam itafunga. Sasa hawa wakasoma hadithi hiyo kwamba aya ile inafafanua, kwa sababu aya inaelezea, lakini sababu nuzuli ya kushuka aya ni nini? Hadithi inafafanua aya. Hadithi inafafanua kumbe Allah ndiye atakuwa wa mwisho kuingiza mguu wake katika jahannam. Akishaingiza mguu wake katika jahannam, jahannam itasema inatosha, inatosha. Lakini na zile sehemu zake nyingine zitakaribiana na kuwa pamoja humo. Maana yake sehemu si umetangulia mguu, sehemu zingine za mwili zitakaribiana na kuwa pamoja humo, kisha jahannam itafunga. Wakauliza, kama nyinyi mnamwabudu Mungu wa kweli, na hadithi zinaweka wazi kwamba huyu atakuwa ni wa mwisho kuingia jahannam, kisha jahannam itafunga. Jamani, muwe na majibu kwenye mioyo yenu. Sisi hatutaki kutengeneza majibu, huyu atakuwa nani? Atakuwa Mungu. Sasa nyinyi Waislamu mkasome, muangalie hizi hadithi. Kwa hiyo walifundisha, lakini wanaacha gap kwamba wewe finally wewe ndio utakayeamua kama Mungu kweli. Hapa ndo mwisho wake anakuwaje.
Hiyo hadithi iko wapi?
Iko kwenye, narudia tena, kitabu kinaitwa Al-Lu'lu'u wal Marjan, na utakuwa hapa na Kishki akasome, ni kitabu cha hadithi sahihi. Hadithi nitakuandikia, na yule aangalie kitabu kinaitwa Al-Lu'lu wal Marjan, na nitaangalia ni hadithi.
Utaniandikia basi, maana maneno ni magumu kidogo. Ni Qurani au nini? Ni Qurani hiyo ni nini?
Nilikwambia Qur'ani haijitoshelezi bila hadithi,
Ah, sawa.
unaelewa? Na Muislamu yote yule anajua Qur'ani haijitoshelezi bila hadithi. Ukiondoa hadithi hakuna swala tano. Ukiondoa hadithi hakuna utawadha wa uswali. Ukiondoa hadithi hakuna shahar Ramadhani. Ukiondoa hadithi hakuna vitu vingi Waislamu wanavyovifanya haviko kwenye Qur'ani, viko kwenye hadithi. Unanielewa vizuri?
Hadithi na zenyewe zilishuka pia.
Hadithi ni yale mafunuo ya Muhammad anayosema yeye alikuwa anaongea na Allah na Allah ameamrisha hivi, ni zile amri Muhammad alizokuwa anazitoa.
Ah, okay.
Unaelewa? Kwa hiyo nimeelezea kitabu kinaitwa Al-Lulu wal Marjan, ziko juzuu tatu, juzuu ya tatu. Na kutajia ukurasa 1810, 1071, lakini hadithi namba 1810. Ukurasa wa 1071, hadithi namba 1810. Lakini nitakutafutia kujua ni Bukhari volume namba ngapi kwenye Bukhari, kwa sababu Waislamu wengi wanaamini kwenye Bukhari. Ile hadithi kwenye Bukhari ni hadithi sahihi. Allah mwisho wake utakuwa wapi? Lakini na Kishki umuulize hilo swala la msingi, aisome na ifafanue.
Okay.
Lakini hadithi nyingine iko kwenye Alulu hiyo juzuu ya tatu, nafikiri ni ukurasa 1800 kama na 81. Na hii nitakuandikia hiyo hadithi ambayo Muhammad anaelezea ujio wa Masihi Dajjal, na anawaambia maswahaba zake kwamba Dajjal, huyo Masihi Dajjal, yeye ana jicho hili moja.
Moja.
Dajjal ana jicho hili moja, lakini bwana wenu, wa inna rabbakum, lakini na hakika bwana wenu, wanaambiwa sasa Waislamu, anaongea na masahaba, anawaeleza kwamba Dajjal ana jicho moja.
Maswahaba kwa mtu asiyejua ni kama wale wanafunzi
Wafuasi wa Muhammad, wanafunzi wa Muhammad.
katika Kristo ni wale wanafunzi 12 wa Yesu.
Yes, kwa sisi tunasema ni kama wanafunzi, Waislamu ndio masahaba kwa maana ya vipenzi, marafiki, unaelewa.
Okay, sawa.
Kwa hiyo anasema wa inna rabbakum, na kwa hakika Mola wenu hana jicho moja. Hana jicho moja. Hiyo wahid ainu, hana jicho moja. Lakini anasema inna baina ainaihi, lakini kati ya macho yake maktuba, ameandikwa kafir.
Kafir. Amewatofautisha Dajjal na Allah kwamba Masihi Dajjal yeye ana jicho gani?
Moja.
Ana jicho moja tu. Wa inna rabbakum, na kwa hakika Mola wenu nyi Waislamu hana jicho moja. Anasema inna baina ainaihi, kati ya macho yenu huyu asiye na jicho moja, maana yake asiye na jicho moja sana kuanzia mawili. Inna baina ainaihi maktub, ameandikwa kati ya macho yake ameandikwa kafir, kafir. Wanasema hapa tunaona kuna Dajjal ambaye yeye ana jicho hili.
Masijadaliwe.
Ehe. Lakini Waislamu Qur'an nasema faliabudu rabb hadha albayt wa Maka, kwa maana kwenye Kaaba hiyo. Na lakini Muhammad anasema Waislamu bwana wao ni nani? Sasa ni Allah. Wa inna rabbakum, Mola wenu hana nini? Jicho moja. Na kati ya macho yake ameandikwa nini? Maktub kafir. Sasa akafafanua hilo nalo. Hawa akasema kwamba mbona mnawaita Wakristo ni makafiri? Lakini tukiangalia hadithi zinaeleza wazi kwamba kuna Mungu hapa, yeye ana macho, huyu Dajjal ana jicho, huyu Mungu ana macho, kati ya macho yake ameandikwa neno kafiri. Hatutaki tuendelee, wewe uende ukatafakari. Sasa unaweza ukaona haya ni moja ya mafundisho ambayo yalikuwa ni mafundisho mazito.
Haya hujayasema wewe ila umeyanukuu kipindi kile.
Nimeyanukuu, sijasema. Yes, nimeyanukuu.
Aha. Mhm.
Kwa hiyo zile hoja zilikuwa ni hoja kali.
Mm. Aha. Mm.
Kwa hiyo hizo ndio sababu zilifanya mji wote uzizime, mji ukatikiswa. Na hiyo ni moja ya masomo.
Mm.
Walifundisha masomo mengi mazito.
Mm. Alafu nimekumbuka kitu hapa, ni kifupi tu.
Karibu.
Kuna siku neno kafiri linatumika kwa Waislamu wengi sana kuwaita watu wa imani nyingine hasa Kikristo ni makafiri, makafiri, makafiri. Nafikiri labda nilimuuliza mtu fulani vishehe mmoja, unajua watu wanatofautiana visomo na elimu, akasema neno kafiri ni mtu ambaye anapingana na
Kauli tangulizi ya Mwenyezi Mungu.
ya Mwenyezi Mungu.
Yes.
Kwenye filamu ya Kristo ile ya Yesu ile, kuna siku niliangalia nikawa, unajua sometimes unaweza ukakaa ukaangalia hadithi sijui za kina Musa sijui kina nani. Kuna siku nikaa natazama ile filamu. Filamu ile ilikuwa ni imechezwa na watu kuwakilisha maisha yake yeye, wale tunajua sio origin, lakini walivyoyacheza umecheza kutoka kwenye Bible.
Yeah. Sawa.
Vyote mule vipo kwenye nini? Kwenye Biblia. Kuna sehemu Yesu alitamka neno, alisema, alitamka neno kafiri, kafiri, lakini alitamka akimaanisha kwa wale ambao hawataki, wanapingana na Mungu ambaye yeye kamwagiza, ambaye anafanya kazi yake yeye hapo. Kwa hiyo ukirudi neno kafiri, tafsiri yake ni yoyote yule ambaye anapingana na Mungu, hata kama ni Muislamu, haswali, haamini juu ya Allah, juu ya Muhammad, huyo naye ni kafiri. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hili neno unaona kuna watu wanalitumiaga hii hawajui labda maana yake ni nini. Wanajuaga tu mtu yoyote yule ni mtu tu wa Kikristo ni kafiri maana yake. Lakini kumbe tafsiri yake ni hiyo, kwamba kafiri ni mtu yoyote ambaye anapingana neno la Mungu.
Anapinga kauli ya Mwenyezi Mungu.
Kwa ukiwa kuna Uislamu, ukikutana na Muislamu mwenzio anapingana na Allah pamoja na Muhammad, huyo ni kafiri. Ukiwa kuna Kristo, ukikutana na mtu anapingana na Kristo, huyo ni kafiri.
Kimsingi iko hivi, mtu anayepinga, kwa sababu kitabu kilichotangulia, Biblia imetangulia kabla ya Qur'an.
Mm.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia,
Now it's me once again, don't pretend, tell a friend that it's him, the light-skinned Dominican. Let's begin to defend the different
juhudi, harufu yake inanipa matumaini.
when it's proven. Algie, my style original, keeping the flow, never spitting the same syllable.
Asante kwa kunipa nguvu.
Far from a miracle.
Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.